Karibu tena kwenye ulimwengu wa siasa, mtazamaji wangu. Hapa ni Double Updates na ni matumaini yangu kwamba unaendelea vizuri popote pale ulipo. Hapa hapa tulipo, nataka unitajie hapa chini kwenye sehemu ya comments, tusipotezeane muda kabisa. Mwanasiasa ambaye leo hii anaweza akakaa kwenye mkutano wa Kalonzo na akakuonyesha au akaonyesha dunia namna ambavyo anamkubali Kalonzo, alafu kesho au hata labda ipite siku mbili akutane au akae kwenye event ambayo wapo watu wa ODM, watu wa Raila Odinga, na bado wakamkubali hivyo hivyo. Nipe kama sio Babu Owino sasa hivi. Niamini ndugu yangu, leo hii kutembea na Kalonzo na bado unakutana na watu wake Raila na watu wanakushangilia bila pingamizi yoyote, sio rahisi, na ni Babu Owino ndo ana uwezo wa kufanya kitu kama hiko. And wacha niongeze watu wengine. Babu ndo the only person sasa hivi mwanasiasa ambaye anaweza ukamuona na Raila watu wakamuelewa, ukamuona na Kalonzo watu wakamkubali, ukamuona na Uhuru Kenyatta, ukamuona na Matiang'i na mtu yeyote yule, na haijalishi ni wapi, sehemu yoyote, yani akienda Kisii, akienda Ukambani, akienda Ujaluoni, akiingia Mlima Kenya, yani hata na Rigathi Gachagua anaweza akakaa naye na watu wakamuelewa. Do you know the reason why? Mimi huwa nawaambia kwamba Babu ni mtu mjanja sana, anaweza akawa mtoto mdogo watu wanamuona. Kwa mfano juzi nilikuwa naona interview jamaa mwingine akicomment kuhusu Babu Owino. Babu anapendwa sana. And nataka nikuonyeshe kitu ambacho kilitokea kwa mazishi ya former waziri Dalmas. Yaani watu walikuja, ushi kuona baba akishika mic, sio sasa hivi, zamani kidogo, nyuma kidogo, baba tu ameshika mic, ulikuwa unaona reactions za watu, wanakuja wanataka wamuonyeshe kwamba baba tunakupenda na nini na vitu kama hivyo. Babu sasa yuko hivyo sasa hivi. Babu yuko hivyo, na ni ndoto ya kila mwanasiasa, na mtu asikwambie kitu, ni ndoto ya kila mwanasiasa kupata ile love ambayo babu anapata sasa hivi. Sio kwenye kulipana, sio kwenye kuhongana ndo watu wakuje. Yani ile natural tu, watu wanamkubali tu. Babu akienda wapi watu wanampenda tu. Na watu hawataki tuseme hivi. Kwanza watu wa ODM hawapendi kuona huo kijana na shine hivyo anavyoshine. Wanadhani hatujui, lakini tunajua kwamba hawapendagi huo kijana akishine anavyoshine. Vijana wanampenda, kina mama wanampenda, watu wana imani na Babu Owino. Watu wanatamani kumuona Babu anapiga hatua. Niliona mtu anasema, nilikuanzishia story sorry na nikaikatisha. Kuna mtu alikuwa na comment kuhusu Babu and he was like, Babu aende polepole. Sijui Babu hata hajafikia level ya ugavana. Okay, ni wapi imeandikwa kwamba lazima mtu uwe governor ndo uwe umesogea karibu na sijui nini? Sio akatumiaga mfano gani? Akatumiaga sio mfano wa sijui ni kama anataka kutoka kwenye village elder awe mbunge direct. Eti kuna chief, kuna assistant chief, kuna sijui nini, kuna MCA, kuna nini ndo afike. Huyu Rigathi Gachagua. Okay, sitaki kutumia mfano wa Rigathi. Mnisamehe kwa hiyo. But Babu kutoka kuwa mbunge mpaka kuwa rais, mnadhani ni kitu ambacho kinahitaji experience fulani? Kuna kitu Babu anahitaji alipofikia. Najua kuna mtu atasema bado ni mtoto, ni kijana. Trust me, yule kijana ameshatembea na hawa watu. I'm very sure sio mtu mpumbavu kwamba na umri wake mdogo anaweza akapata nafasi na akaanza kuitumia vibaya. I don't think. Kwa sababu uongozi ni uongozi, ndugu yangu, ni mbunge. Ukishakuwa kiongozi, ni sema ukishakuwa rais utakuwa una deal na area kubwa, utakuwa una deal na sehemu kubwa, utakuwa una deal na taifa, utakuwa una deal na mamilioni ya watu. But haimaanishi kwamba sasa ukiwa mbunge na una deal na watu kidogo, sasa unaweza ukashindwa kudeal na watu wengi. Sawa, kuna utofauti ambao unatokea katikati, lakini ukiwa kiongozi ambao unaelewa kitu ambacho unataka kufanya, Babu ni mtu ambaye yuko vizuri, ndugu yangu. And leo nataka niwaambie hao ambao wana doubt Babu, the reason why Babu watu wanampenda ni kitu ambacho hawa viongozi wengi hawana. Hawana, wengi wao hawana kitu ambacho wanafanya Babu Owino or kitu ambacho anacho Babu Owino. So before nikupe video ya kwenye mazishi yake Dalmas, ambapo kulikuwa na watu wa ODM wengi na jamaa alinyamazisha.
And jamaa alionyesha, sio kwa kulazimisha, alionyesha tu waziwazi kwamba jamani, mimi napendwa na watu, wananikubali. Kabla sijakupa hiyo video, nina taarifa kwa team Double Updates and kwa familia hii hapa ya Double Updates, mimi nataka niwashukuru sana kwa sababu mmekuwa mkifanya kazi nzuri kiukweli, and each and every month tumekuwa tukishikana mikono, tunashirikiana, tunakuja pamoja, tunachanga, tunapata kidogo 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 chetu ambacho tumefanikiwa kupata, tunaingia mtaani, tunawashika mikono watoto yatima, watoto walemavu, and imekuwa successful sana hizo projects ambazo tumekuwa tukifanya. Kwa hiyo this time round project ya mwezi jana ambayo tunamalizia sasa hivi ilikuwa ni ya Koyonzo Special School, and Koyonzo Special School kupitia mwalimu wao wanatuomba msaada hapa team Double Updates. Kwa hiyo kabla haujatoa maamuzi yoyote unaweza ukaiona video alafu ndo tuendelee.
Team Double Updates. My name is Catherine Washiali, head teacher, Koyonzo Special School for the Visually Impaired. I want to take this time to sincerely appreciate the work that Team Double Updates is doing to support people living in difficult circumstances, especially the learners with disabilities. I have really seen what they do, and that's why I'm here today, at least to put some requests across. Here, I'm the head teacher of Koyonzo Special, and Koyonzo Special School is a young school, and it has so many challenges. Like, we don't have enough facilities, we have inadequate classrooms, our learners don't get food. The Ministry of Education gives us some support, capitation, but because it is not enough, that's why sometimes we usually ask for support from our potential donors. And I really want to appreciate the work that Team Double Updates is doing. Like, we don't have even a kitchen, like our learners here. Like here I'm having my four learners. I'm having Beverly Musundi. Beverly Musundi is a multiple handicapped child.
Kwa nyumba kama hii utaona
She's blind. She's also physical impaired.
kumbuka, ukisongesha huku maji ya vumbi itaingia ndani, si ndio?
She's also autistic, and she's living positively.
Eh? And remember, this house does not need excess water, si ndio?
So every day we administer
Haihitaji maji mingi, na maji ikiingia hapa ndani si itajaa.
RVs so that she gets on living with life.
Sasa mboga zitakuwa ndani ya maji, na zikiwa ndani ya maji zitafanya vizuri?
I also have Mombo here.
Eh?
Ravin Mombo is a total orphan boy.
Hapana, the excess water, si ndio? Kwa hivyo unaweka mahali kama hapa hapa the garden hautaingia
He's supported by a grandfather who is very old. The grandmother passed on.
maji ya hiyo roof haitaingia si ndio?
And these children, even the time of going home, they are never taken by their guardian.
If you leave it kwa maboma. I know you people in living iko town.
So sometimes we remain with them here at school. We get that maybe during holidays when these learners are taken,
You have to have some garden haitaingia. Tunaelewana?
we take them back, because if we don't take them from home, they are not brought.
Ya Ruto mwe mkono. Na si utandike uko nje na unashikilia matandiko.
The parents, the guardians do not have even money to bring them back to school.
Eh?
Like we have even just brought Mombo from home.
Unajua eh?
We also have, Mombo is blind, Mombo is autistic, and Mombo is living, doesn't get food even at home.
Kwa hivyo nyumbani tutaanza kuongelea watu kwa maboma, si ndio? Kwa vile tunaanza kuongelea watu kwa jamii.
So I also have Samuel. Samuel here is autistic, he's blind, and they don't have speech.
Eh? Kiangalia na maua. Tutaanza kuongelea watu nyumbani, tukiangalia viatu tutazimete ndani.
So I also have, I think you can say your name. What is your name?
Naona Kara anapenya meno.
What is your name?
Ha?
My name is Dan Bahati.
Tutaanza kuangalia.
Dan Bahati. Dan Bahati is a total orphan boy.
I hope you can understand daktari.
He's blind.
Najua nasoma
He's also mentally retarded, so he's also under multiple class.
inasoma mbe.
So I really want to request that the team
Hii umeinua iko juu, si ndio? Eh? I hope that is sawa. So don't confuse them.
Team Double Update, if they can come in for our aid, because we are having
Sawa? Nani ana swali? Nani ana swali? Watu waanze kulala.
many challenges. Even the workers are not enough.
Kwa sababu hii jua nayo
Because like these children, they need a one-to-one support. So we even don't have enough food. And when they are not satisfied, they cry. Like you are seeing, she only took 2 cups of tea. I know she needs more. She needs more, that's why she's hitting herself. So we really appreciate if we can get support from the team of Double Updates. I thank you very much. Thank you very much. Have a blessed day. Thank you.
Asante sana, shukran kwa wote ambao tayari wameshafanya hivyo. Tuendelee hivyo hivyo, mimi naamini kila kitu kitakaa vizuri. Tomorrow nitawapa update. I'll give you an update what we've done. Lakini pia vile vile mwezi huu nitawaambia project ambayo tutafanya, lakini baadaye kidogo, kwa sababu napenda kutoa this, I mean not kutoa jamani, ku create space kutoka kwa hii ambayo tumefanya na nyingine ambayo tutakuwa tunafanya next. Kwa hiyo ndo yani siku zinafuatana pia sana, si ndio? And mimi naamini kila kitu kitakaa sehemu ambapo inatakikana. Now before pia tuendelee, nina matangazo hapa. And matangazo hii hapa ni kwa ndugu zangu ambao wako Washington DC, Marekani na mitaa ambayo inaizunguka. Kwa hiyo iangalie kwanza, alafu ndo tuendelee. Kwa ndugu zangu ambao wanaishi Marekani au hata wanaopanga kusafiri Marekani, Washington DC na mitaa iliyoizunguka, nina taarifa nzuri sana kwenu. Usihofu tena, maana Serengeti Restaurant and Lounge inakupa mazingira au environment nzuri sana ya nyumbani Kenya na Afrika Mashariki kwa ujumla. Hapa utapata vyakula na vinywaji vyote vya nyumbani Kenya. Kwa mfano, ugali nzuri na tamu ya nyumbani, mboga tofauti tofauti, samaki, nyama na vingine vingi unavyomiss kutoka nyumbani. Na usisahau mziki mtamu pia kutoka kwa wasanii wako pendwa wa nyumbani. Na cha ajabu ni kwamba bei yao ni nafuu sana. Fika uenjoy. Serengeti Restaurant and Lounge kwa wanaoulizia inapatikana 6210 Georgia Avenue, North West, Washington DC, Marekani au USA. Na kwa mengi zaidi piga simu nambari 240-549-5704, 240-549-5704. Na pia ni kurahisishie tu mambo, watembelee kwenye website yao ujionee mwenyewe mazuri wanayotengeneza, utafurahi sana. Link nimekuwekea kwenye comment section. Asanteni. Sawa sawa, eh? Sasa kama uko Washington DC na una miss mboga zile za kienyeji bwana, uko na nafasi ya kutembelea Serengeti Restaurant and Lounge, watakupa mazingira. Unajua kuna mazingira fulani unaingia unaona kama mbona niko nyumbani, unasikia mtu anaongea Kiswahili pale, unasikia mwingine anaongea Kikuyu, Kijaluo, wapi huko, bas una feel uko nyumbani. So Serengeti Lounge and Restaurant au Serengeti Restaurant and Lounge inakupa nafasi ya kupata ladha ya nyumbani when it comes to vyakula, ladha ya nyumbani when it comes to vinywaji, and mazingira ya nyumbani when it comes to music, na mazingira pia ya nyumbani when it comes to watu ambao pia unakutana nao. And mimi naamini kila kitu kitakaa sehemu ambapo inatakikana. Wacha nikupeleke kwa mazishi ya Dalmas uone kitu ambacho kilikuwa kinaendelea pale.
Erokamano. Vijana ra, vijana ra, wazee tibim, wazee tialala, warembo hai, wamama mne, jokanyana muntie. Erokamano, erokamano. Mokwongo adwa nakaw thuolo ni makende mondo mi ago mos ne family aya. Awinjo koro we awach matin. We awach matin. Awinjo kabisa. Koro akwau mondo mi alos matin. Weuru alos matin. Awinjo koro ne family mar Jatelo Dalmas Otieno, minwa Mama Dorothy gi Mama Patricia gi family te mar Dalmas Otieno, agonu mos kabisa kuom wito wuon paru, kuom wito wuonu, kuom wito nyathiu, mosuru jorongo. Mar ariyo, ero uru kamano. Vijana ria, vijana tibim, nataka niseme kiufupi kwa vijana ambao wako hapa, nataka tuwe organized, tusiharibu matanga tafadhali. Tafadhali tusiharibu matanga. Dalmas alikuwa very organized person. Tunyamaze tu, tunachukua dakika moja. Kwa mavijana wetu, kwa majenzi wetu, tunawaomba mjisajili, mchukue kura. Kura yako ndiyo afya yako, kura yako ndiyo maisha yako, kura yako ndiyo mabadiliko kwako. Kura sio karatasi tu, bali kura ni risasi ya mabadiliko. Ya mwisho nataka msikie hii. Tuko na Prime Cabinet Secretary hapa. Kuna Prime Cabinet Secretary hapa. Kuna Wakenya ambao wameshikwa huko Uganda. Tukimaliza hii burial, tunaambia Mheshimiwa Mudavadi apigie Museveni simu watoe hao Wakenya ambao wameshikwa. Na wale Wakenya ambao wanashikwa Migingo pia watolewe. Asanteni sana. Haya, sasa turudi. Haya, turudini. Turudini basi, asanteni.
Haya, ongeza sauti, ongeza sauti. Haya, asanteni sana basi vijana, tuketi chini. Asanteni sana vijana, tuketi chini basi. Wapi makofi ya Babu Owino basi?
Basi tunawaomba vijana tafadhali.
Ha? Umejionea mwenyewe hebu, lakini sio kwa ubaya, si tu kwamba nadharau mtu. Hivi Junet anaweza akapata mapokezi kama hayo? Tuongee ukweli. Kuna wanasiasa hapa ambao wao kama sio ODM, kama hii sio event ya ODM, na iwe ODM ambayo inapatikana huko huko huko, mnaelewa huko ambako nazungumzia, huko huko ambako kuna watu wa ODM. Sasa mbona tudanganyane? Iwe ni ODM, ni event ya ODM na kuna watu wa ODM. Mimi nakwambia Babu leo hata akiingia hapa Nyeri tu, Nyeri tu na ana Rigathi Gachagua, hata sio lazima yani, Nyeri tu hawezi kufukuzwa. Babu mjanja sana. Sema hii broad based hii ndio ilikuwa inataka kumchanganya hii. Lakini alikuwa mjanja akaona mimi game zangu nachezea nje. Alafu kitu kingine ambacho kiliokoa Babu Owino, let me tell you. Kitu kingine ambacho kiliokoa Babu Owino ni sometimes kuna vitu vikifanyika kwenye maisha yako shukuru sana Mungu. Alikuwa anataka apewe sijui party leader, sijui ni nini, angekuwa anapewa vitu kama hivyo sorry, kama angepata like assistant sijui party leader ama sijui yeye amekuwa sijui secretary general sijui amekuwa nini, angekuwaga anaenda anasoma hizo vitu hizo za kina Sifuna hizo ambazo Sifuna huwaga anasoma hizo, inamletea shida times 2. Heri hata hivyo hakupata kitu. Babu Owino popote pale alipo, ashukuru Mungu hakuchaguliwa kwa ODM. Kuna nafasi zingine hakupata hapo alikuwa anatafuta. Hizo nafasi zinamlimit kwa sababu kesho wanapatikana, I mean, wanaenda huko hapa ili wanatoa matangazo ODM imesema nini nini, kwa sababu ni party leader anaonekana huko kwenye ma events za Ruto huko, inaanza kuleta shida. So mimi napenda hivyo hivyo ambavyo yeye anafanya. And let me tell you the reason why youths wanampendaga huo Babu Owino. Number one, ambao najua watu wengi, not even wengine, wengi watakataa. Babu ana relatable background. Relatable let me explain. You know, Babu Owino, kuna wengine wanamjua kama Paul Ongili. Unajua kuna humble background. Afu watu wako na story yako wanakujua. Sio kuna humble background zingine za kuungaunga. Jamaa amehangaika, sijui haieleweki. Babu watu wanajuaga story yake. Huwa anaongea story yake, yeye alivyo survive nini, ashaye kukupigia story wao walikuwa mama yake wanapika huko Chang'aa ndo anaenda shule. Hizo vitu kuna watu leo wanaenda shule kwa sababu hizo chang'aa, but watu wao wanakamatwa. Hajawahi kukataa maisha ambayo amepitia.
Na huwa anaisema na ni real things. Yeye anazungumza vitu ambavyo viko real kabisa. Umenipata eh? Ukiangalia background yake na namna ambavyo amekuwa Kisumu, toka Kisumu kuja Nairobi, shule, student leader, amepambana, ameinuka, yuko hapa, anawaambiaga every day kwamba mimi nasimama na watu, napenda. Mtu anaweza relate tu. Kijana ana relate kabisa, anaangalia anasema wow, hii hapa ina make sense, huyu kijana tunamuelewa na tunamuelewa kwa sababu ya background yake jinsi ilivyo. The most important thing hiyo watu wanatakiwa kujua, katoka background fulani, amepata nafasi, baada ya kuinuka hajawahi kuacha, hajasema hajaelewa, yani anaelewa kabisa maisha ambayo watu wa kawaida wanapitia na hasa vijana. Vijana wanampendea sana hiyo. So story yake ya kupambana pia, kwenda shule, amepambana, amesoma vizuri, bado anaendelea kusoma, bado inawapaga watu hopes za kwamba don't give up. Sometimes ni muda tu unaweza ukafanikiwa. Then kama kuna watu waga wanaitumia vizuri sana social media ni Babu. Babu bado ni sio mzee, ni kijana ambaye bado anatumia hiyo social, especially angalia platforms kama Facebook. Anaitumia vizuri sana, update mambo yake, watu wanamfuatilia, wanajua Babu leo kafanya hii, Babu anaongea hii. Ni mtu ana comment. Yaani akiona Raila kaongea kitu haogopi, anakuja anasema hivyo hivyo jinsi ilivyo. Ruto amefanya kitu, anakuja ana comment, anaskana watu wana hivyo. Ni mtu ambaye hata kwenye kuzungumza kwake tumia lugha zile, slang, hizo meme, humor, vitu vya kufurahisha furahisha watu. Sometimes kama kiongozi, don't be boring. Don't be boring. Usikuwe mtu ambaye hasira zishakupanda ushaongea vitu vya kwako. Watu tutawapiga risasi, sio wewe unaongelea watu kupigwa risasi ndugu yangu? Nani atakuelewa? Nani atakupenda? Sometimes viongozi, don't be boring. Unachangamsha watu. Ongea lugha watu wanasikiza nini? Hauwezi kubali tu tamu naimba nini? Una expect watu wakose kukuelewa? Watakuelewa. Number 3, Babu anaamini sana kwa elimu. Kuamini kwa elimu na kupambania each and every time kunakuwa na issue kwenye education system, Babu huwa watu wanamuelewa kwa hilo na watu wanamkubali sana kwa hiyo. Yes, anajua kama wanafunzi sio hajalipwa sio nini nini, ashajitokeza. Hey, ashapiga kelele. Yeye mwenyewe mambo ya shule anajua vizuri sana. Ashawahi kuhusiana, huwa anahesabu hapa each and every time vitu ambavyo amefanikiwa kupitia shule. So hivyo ni vitu ambavyo vinafanyaga vijana wanamkubali. Kitu kingine ni ujasiri na mtu wa kuongea. Ujasiri na mtu, hapo ndo tunazungumzia fearless and vocal. Siogopi, naongea. Vijana wanapenda hivyo. Wananchi wanapenda viongozi kama hao, kwamba kitu kisipoenda vizuri, sorry, tuna lazima tuongee. Na haijalishi tunaongelesha nani. Kama ni Ruto tunamwambia, kama ni baba tunamwambia, na wote waga anamwambia, hata Uhuru alikuwa anamwambia. Hajawahi kuogopa mtu yeyote. Kwa nini watu wasikupende? Each and every time Babu hapa anaongea corruption, injustice, poor governance. Hivi vitu vyote ndugu zangu ukimaintain ukiwa na consistency. Si eti kwamba kesho uko huku, kesho kutwa uko huku. Yeye utamkuta huko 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 huko, lakini bado ana maintain tu. Two term ni two term. Mimi si support broad base na ni hivyo. Mimi sipendi hii housing na ni hivyo. Whether ako na Raila, whether ako na Ruto, sio kuna kujichanganya. Kuwapa moral vijana. Kuwapa moral vijana, trust me. Sometimes unahitaji tu kuboost namna ambavyo mtu anafikiria, but kwa njia nzuri. Umenielewa eh? Yeah, kuna vijana wengi tu ambao they are unemployed, but again utakuta Babu anaongelesha kwamba vijana tusiingie kwenye mambo mabaya, tusitumie mihadarati, tusifanye nini, tujenge taifa. Kama una kitu chako kidogo fanya, ongea na youth, empower them, wape message nzuri, kataeni vitu ambavyo haviko sawa, Kuwapa tu morale, kuboost tu vitu vizuri vile ambavyo wanafanya, nendeni shule nini. Ni mtu ambaye hata kwenye speech zake ukimsikiliza most of the time ni mtu ambaye ana speech ambazo ni mature sana, naweza nikasema hivyo. Speech za watu wazima, unamsikiza hivyo unasema Babu, wow. Sio kanisani, sio kwenye events, sio kwenye michezo, sio kwenye nini, ni mtu yupo, yani anaongeaga na vijana mpaka unaona wow, huu mtu yani kama akichukua, kama tukimpa nafasi anaweza akafanya vitu vingi vizuri sana, anaweza akafanya vitu vizuri sana. Then kuna pop culture influence. People like Babu wanaamini kwa hakuna trending topic ambayo inampita. Hakuna. Yani unaweza kukuta kwa mfano kama music, anajua anazimaster hizo lyrics, ana uwezo wa kublend na watu, ana hizo masheng, ana hizo maposts zake, ana blend, politics, entertainment. Mtu mjanja sana, anajua warembo hai, wamama, vijana, yani ashaingia kwenye stage tayari ashakuchangamshia mama pale, ni mtu ambaye anajua kublend politics na entertainment. Sometimes anakupa tu, yani unacheka tu, wewe, yani unampenda tu, unampenda tu, yani wewe mwenyewe unakaa hivi unampenda tu, yani hauna kitu kingine cha kufanya ndugu yangu. And Babu ana bahati, not even bahati, ni yeye kujipanga. Alafu mwisho tuna controversy and rebellion. Bad boy image, bad boy image, mimi I don't care. Wacha wafanye watakachofanya, lakini mimi ni two term. Bad boy image. Umenielewa? Hakunaga eti mtu ambaye anamuona kama eti mtoto wa mama si mtu fulani. Bad boy image kama mbaya mbaya. Sisi mimi sitambui hiyo broad base. Na inakuwa ndo hivyo. Mimi huyu hawa ni wezi na ni wezi na wanaibia watu. Hivyo yani hakuna kubembeleza na bembelezana hapa. Nipate ashajitengenezea hiyo image ya kama mbaya mbaya. But again ukiwaambiaga hawa watu wanaanza kukasirika. Unaona huko hata akina nani huko hata wangeongea kitu. Wote wabunge wa broad base walikuwa wanamwangalia hivi and they're like, huyu Babu naye vipi? Mbona kama anatuchanganya hapa? Na mambo ni kama hayo mtazamaji wangu. So hebu nipe maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini the most important thing, make sure you subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Bye bye.